Tigia tigia viti mandota jwe. Napata shida vijana, napata shida vijana. Na mwaka nyende kulikunja viti mandota upigula tigia tigia viti mandota jwe. Napata shida vijana, napata shida vijana. Nanjenu nyende kulikunja tigia tigia viti mandota jwe. Napata shida vijana, napata shida vijana. Na mwaka nyende kulikunja viti mandota upigula tigia.
Habari mheshimiwa.
Salama kabisa. Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni sana vijana. Safi safi safi. Habari? Karibuni.
Haya, asante.
Asante.
Mheshimiwa, sisi tumefika hapa make tuko katika kundi letu tuko watu wanne. Sasa tumesikia habari za mikopo, make tuna katiba yetu pamoja na barua ambayo inatuwakilisha sisi tuko katika kundi fulani. Ni hizi hapa.
Kikundi chenu kinaitwaje?
Kundi letu sisi linaitwa Wanne Group.
Mnajishughulisha na nini sana sana?
Sana sana sisi tunajishughulisha na biashara ndogo ndogo, yaani tunaingiza nyimbo kwenye memory card, pia tunauza yale makava ya simu na biashara zingine tu ndogo ndogo.
Hongereni sana. Mpo maeneo gani?
Tuko maeneo ya ofisi.
Hapa hapa banda lenu lipo pale karibia na ofisi. Safi sana. Napenda kuona vijana mnakuwa mnajituma kiasi hiki, kwa sababu mkiwa mnazembea zembea hamwezi kujua changamoto za maisha zinavyokuwa, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo naona mpo vizuri, hongereni sana. Naona katiba yenu vizuri, mmesajiliwa vizuri na hii barua mmesema milioni 3. Hii milioni 3 nyie mnaweza kurudisha kulingana na hiyo biashara yenu mnavyoona?
Sana.
Maana kutokana make ukipewa nguvu inabidi na wao wanasema wakikubeba inabidi ujishikilie.
Mna uhakika vizuri.
Na ndio maana tumeichagua hiyo pesa, maana tunajua kwamba tukipata tutafanya jambo fulani ambayo itatupigishia hatua na kuweza kulipiza hiyo hela.
Hii ndio bank statement yenu eh? Naona hapa mchanganuo wenu wa mapato na matumizi yenu yanavyokwenda yako vizuri. Na haya ndio mauzo kwa siku, mnavyofanya mauzo yenu kwa siku. Hongereni sana. Sasa sitotaka kuangusha kwa sababu hizi hela zimeletwa na serikali kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wote wa rika zote mbalimbali, vijana na hata wenye umri mkubwa, ina maana kama wazee au ule umri wa kati. Kwa hiyo hizi pesa zipo kwa ajili ya wananchi wote wa huu mkoa wa Ndili. Yeyote ambaye atakuwa na uwezo wa kukopa na atakuwa na uwezo wa kurudisha kufanyia biashara kama hivi nyinyi mlivyo, maelezo yenu ya kibenki na utaratibu wenu mlivyojisajili unajitosheleza sana. Sasa hii barua yenu mimi nitaipitisha, alafu mtaenda, mnajua dosi?
Nafahamu.
Mnafahamu dosi eh? Sasa wale dosi ndio tumeingia nao tenda wa kugawa hizi pesa. Ina maana wale watakuwa wanapitisha masuala ya mikopo, kwa sababu wataalamu wetu wako pale na nini, kila kitu mtakutana pale. Hii mimi nawasainieni kabisa hapa kama mkuu wa wilaya. Mimi kama mkuu wa wilaya hapa, hii imepitishwa. Sasa mtaenda pale pale dosi, mtaenda mtaona pale maafisa wa mikopo na mhasibu watawapitishieni hii pesa yenu. Sawa?
Basi sawa, nashukuru tena, asante sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Jitahidini sana. Haya, endeni nayo. Karibuni sana vijana. Karibuni sana. Haya.
Kazi njema.
Haya, asante. Karibuni sana. Haya, jitumeni bwana, jitumeni. Msilegee vijana.
Sawa mheshimiwa.
Haya.
Mama, sisi tumefika, nadhani siku chache zilizopita tulikuwa tumeleta kuhusu ombi letu la mikopo.
Ndio.
Sasa tumefuatilia hitimisho lake, tumekuja tunataka tujue lini mikopo tunapata na lini tunakabidhiwa mikononi.
Ah. Kikundi chenu mnasema kinaitwaje?
Sisi tunaitwa Wanne Group.
Wane Group. Na mnajishughulisha na nini?
Sisi tunajishughulisha na biashara ndogo ndogo, yaani kwamba tunauza CD kwa jumla pamoja na rejareja. Pia tunauza vifaa vyote vya simu.
Kwa hiyo mliambiwa kama kuna mkopo katika ofisi hii ya Dosi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye biashara yenu hiyo ya kuuza CD mna imani kabisa kama ndani ya hii mkataba ambao mtakayepewa hapa mnaweza mkarudisha kwa wakati maalum?
Ndio.
Yaani tunaweza kurejesha marejesho yote kwa wakati maalum.
Yaani nyie kati yenu hapa kuna mwenye studio hapa?
Studio tunayo kama ya kikundi.
Studio kama ya kikundi. Sasa kwa nini msiende kwenda kuziuza hizo huko alafu mkijichanga changa hapo ndio mkija hapa baadaye tutaweza kuwafikiria?
Sasa kama wewe afisa mikopo unatushauri nini?
Mimi nachowashauri naomba tu bora muende mkaangalie mkakope sehemu zingine kama benki zingine kubwa kubwa mnaweza mkakopa, baadaye mnaweza mkajua jinsi ya kujipanga.
Lakini si unajua hizo benki zingine zinahitaji uweke dhamana kubwa, sisi tutazipata wapi?
Sasa wewe unaposema dhamana kubwa ulikuwa unategemea Dosi dhamana iwekee wapi? Hivi nyinyi kweli wananchi mna akili na mawazo kweli?
Mimi nimekaa hapa nifanye kazi ya kuandikia hizi dhamana kwa sababu dosi yangu izame, nyinyi ndio mpanuke.
Lakini mama, kuna vitambulisho vyetu ambavyo vinatuwakilisha kwa mapato na mauzo kuhusu hizo kazi zetu. Kwa nini mama usitusaidie kuhusu swala la mikopo?
Msinisumbue kichwa changu. Nimeshawaambieni hapa hamna hela ya wananchi, hapa hamna hela. Tuliokuwa nayo hapa ni ya dosi tu kwa wafanyakazi wanayefanya, kwa wafanyabiashara wanayekuwa na biashara kubwa kubwa. Tumeelewana? Naomba ondokeni hapa, hela ya wananchi hamna.
Hii jamani, yani mpaka ni tumetoka kwa ofisini kwa mkuu, tumeenda pale tumeambiwa kwamba mikopo ipo. Sasa shangaa tumefika pale tunaambiwa mikopo hakuna, mara sisi tunakopesha wafanyakazi wakubwa. Hivi tutapanuka lini jamani?
Alafu yule mama mimi nashindwa kumuelewa. Yaani anaongea kabisa kwa kujiamini yani.
Sikiliza Winifrida, ametuona pale tumeenda pale kwa kuwa sisi hali zetu duni ndio maana amekataa kutupa mikopo.
Lakini haijalishi wangapi wanawake mimi wanakopa mikopo.
Na ndio maana alitusia kwamba oh, nyinyi sasa nakopesha nyinyi wafanyakazi wadogo wadogo mnakopa wale wakubwa. Sasa wale wakubwa na sisi tuna tofauti gani?
Hapo
Na kwanza walianzaje? Si walianzaje hivi kama tunavyoanza sisi?
Mimi nasema hivi.